E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa mengi kweli kweli kwa Diamond Platnumz pamoja na Tiffah, Zanzibar Swedi, Nilani na Dvoice. Watu wanamcheka sana Dvoice, wanamwambia Dvoice amepoa kweli kweli. Jamaa hajui Kiingereza kabisa. Jamaa hajui Kiingereza ndio maana akapoa. Yakaja sasa kwamba Dvoice da. Kwa sasa kwamba Dvoice chukua simu mwaya, uchatige tu na Diva. Yakaja akasema sasa hizi anaenda kama beki tatu. Sasa hivi anaenda kama beki tatu. Yakaja akasema pia kwamba unavunja ndoa ya watu wewe. Kwa sasa kwamba Zari ashakosa tu njia ya kurudiana na mme wake, ila anaonekana anatamani sana hilo litokee. Yakaja akasema Dvoice kinyonge sana, nini shida mzee? Kwa sasa kwamba Simba amevaa masarawiri kama ya Ngoswe. Yakaja akasema dia Wasafi, WCB Wasafi, Zanzibar Swedi has issues with this official husband. Why Diamond Platnumz came on a birthday party? Yakasema kwamba aje mkumbuke Mario Shakibu never ever. Ana maana gani hapa? Yakaja akasema kwamba hadi raha jamani. Kwa sababu kwamba eti Dvoice leo umepoa mwanangu. Nini shida? Yakaja akawa kwamba Zari bado anampenda sana Diamond Platnumz, inaonesha wazi. Yakaja akasema kwamba cheki Zari alivyofurahi aisee. Huyo Shakibu anaonekana fara kabisa. Bora akatulia zake Uganda na micharuko ya Kiuganda hakuna namna. Yakaja akasema Dvoice walimwambia soma akawa mbishi, ona anavyoaibika leo. Kwa sababu kwamba rudiane tu jamani, wale watoto wao wanapendezana sana wakiwa pamoja hadi raha. Yakasema kwamba certificates. Yakaja akasema Zari anajibebisha tu. Kwa sababu kwamba Simba hajawahi kupigwa. Yakasema kwamba hivi ghafla nimeingia hapa nijitambulishe kuwa nimetokea Tandale, Mondi atanielewa kweli? Kwamba hivi ghafla nimeingia hapo, okay, sawa. Hivi ghafla nimeingia hapo nikajitambulisha kuwa nimetokea Tandale, Mondi atanielewa kweli? Kuna mtu mmoja pia alishawahi kuniambia hivi kwamba hivi mimi kwa mfano nikaenda pale South Africa. No, ilikuwa ni kwa Mange kwamba hivi mimi kweli nikaenda pale nikienda Marekani nikaenda mpaka Los Angeles, kwa bahati nzuri labda nikawa nimepafahamu anapoishi Mange, nikawa nimeenda pale kwa Mange Kimambi, alafu nikafika nikamwambia, bwana, mimi nimetokea Tanzania, ni shabiki yako sana na kufuatiliaga sana, naomba unipe msaada wa makazi huku Marekani mpaka pale nitakapojipata kimaisha. Atanikubalia? Kasema do, ni ngumu sana, ni ngumu sana, ngumu mno. Huyu akaja akasema pia kwamba Rango amepoa sana, lugha hakuna namna, atafanyaje sasa? Inabidi tu awe mpole. Wanamwongelea Dvoice. Huyu akasema kwamba Ronaldo umemfundisha Diamond Platnumz kuvaa mashati mkubwa. Yakaja akasema kwamba everything is love, kwa sababu kwamba my heart, kwa sababu kwamba Mondi kimombo kitamkondesha. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema bora wali nyama vitani, Shakibu I feel you. Huyu akaja akasema yani mimi mnapenda, yani nyie mnapenda kiki, Zanzibar Swedi alinyunda bila Diamond. Yakaja akasema kwamba brother, naomba unisupport laki tu, akaweka namba yake ya simu pale. Kwa sababu kwamba anasema kwamba akasema kwamba Dvoice kapoa sana leo. Sasa kwamba kama umemsikia Simba akisema mdogo wangu Dvoice umepoa, weka like hapa. Kwa sababu kwamba da mdogo wangu Dvoice umepoa leo. Diamond Platnumz alikuwa anamwambia hivyo Dvoice. Kwa sababu kwamba just imagine upo ugenini, watu wanaongea kikwao. Usikae kinyonge, chukua simu uwe busy. Yakaja akasema kazini kwa Shakibu kuna kazi. Yakaja sasa kwamba the co-parenting is very well. Kwa sababu kwamba bibi mwenye atakubali kwamba bibi mwenye atakubali kuona Diamond Platnumz na Zari every year kama hivi atakuwa ana roho. Amekiandika madudu gani huyu? Mwingine akaja akasema
Yeah, not after yesterday. Yeah, think so. Jana kukula cake.
A shop way bigger. Like a shop there. A shop in shop.
This thing must be so complicated to set it.
Yani, you don't see what
Mama, you're just
Wangu divorce umepoa leo wangu.
I'm just sitting here, what am I supposed to do?
Ngoja mje vibe vipi sasa? Kumbe hata kujibali.
Yeah, not after yesterday. Yeah, not after yesterday.
Nyingine.
Yeah, think so. Jana kukula cake.
A shop way bigger. Like a shop there. A shop in shop.
This thing must be so complicated to set it.
Yani, you don't see what
Mama, you're just
Wangu divorce umepoa leo wangu.
I'm just sitting here, what am I supposed to do?
Ngoja mje vibe vipi sasa? Kumbe hata kujibali.